E bana, wanasema anayecheka mwisho ndo anacheka sana, lakini pia yule anayelia mwishoni ndiye ambaye analia sana, kwa maana kwamba anayecheka wa kwanza huwa afurahi sana kuliko yule ambaye anacheka mwishoni. Ni maneno tu ya wahenga na inakuja na reflection kubwa kwa upande wa Simba Sports Club ambao wametawazwa kuwa mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup kwa mara ya pili mfululizo mara baada ya ushindi wa bao 1-0 mbele ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma. Kuna matukio mengi sana ambayo yamejiri katika dakika 90 za kihistoria ambazo zimepigwa kule mkoani Kigoma, lakini kama tunavyojua mnamo kipindi cha kwanza Mukoko Tonombe Serge alipata kuonyeshwa kadi ambayo pengine inapelekea matokeo haya kuwa na influence kubwa, yani matokeo ambayo Yanga wameyapata leo kuwa na influence kubwa, lakini pengine wanajiuliza Mukoko alifanya nini mpaka kaoneshwa kadi ya nyekundu?
Kadi nyekundu,
Hili hapa tukio la Mukoko kuoneshwa kadi nyekundu. Yes, ndo tukio lenyewe hilo la Mukoko Tonombe Serge kuoneshwa kadi nyekundu mnamo kipindi cha kwanza katika mchezo huo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Ni moja kati ya stories ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye social media juu ya kadi nyekundu hiyo, lakini ilikuwa inaendelea kwa sababu ya tukio ambalo lilitokea kabla ya kadi nyekundu hiyo. Wengine wakisema John Bocco alimkanyaga kwanza Mukoko, alafu baadaye Mukoko akafanya reaction hiyo, lakini ukiangalia pengine mwamuzi ya kuona tukio la kwanza la John Bocco kumkanyaga Mukoko Tonombe Serge, baada ya yeye alivyo react kwa kumpiga kiwiko, ndio mwamuzi akaweza kwenda kuona yote. Matukio mawili hayakuwa sahihi, tukio la John Bocco kumkanyaga na tukio la Mukoko kuweza kumpiga kiwiko John Raphael Bocco, na alimpiga kwa makusudi, na tuliona mwamuzi akaweza kureact hivyo, na pengine ni kutokana na hasira baada ya kukanyagwa na nahodha huyo wa klabu ya soka ya Simba. So far mchezo ukabadilika hapo na game ikabadilika, na hata game plan ya Dar es Salaam Young Africans sasa ilitoka kwenye kutafuta angalau goli na wakaweza kwenda kuzuia mpira, wakawa wanacheza nyuma ya mpira kwa muda mrefu sana mpaka kipindi ambacho Simba walikuja kupata bao. Yanga ni kama walikuwa wanatafuta sare hivi mara baada ya kupata red card hiyo ya Mukoko Tonombe Serge, na matokeo yake wakawa hawawezi kupush na kusukuma kuweza kwenda kutafuta bao kutokana na kuwa na upungufu wa wachezaji kiwanjani. Lakini pia ukiachana na tukio hilo, kuna matukio mengine mengi ikiwemo tukio la Simba kunyimwa mkwaju wa penalty mara baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kucheza faulo katika eneo la hatari, yani eneo la 18 la klabu ya Yanga. Hii ilikuwa hivi. Yes, na hilo ni tukio lingine ambalo lilionekana katika mchezo na ikionekana maamuzi ya utata ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa leo, lakini so far mwamuzi alijitahidi kucontrol temper ya mchezo sababu hii ni dabi ya Kariakoo, tunajua temper yake sio ya game yoyote ya kawaida ambayo imeshawahi kuchezwa katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara ama michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo pressure ilikuwa sana kwa mwamuzi na tukio hilo lilikuwa mapema tu dakika ya 13 na wengi wakapata hofu kutokana na kile ambacho kiliendelea kwenye social media. Yanga walitoa tamko kwamba hawana imani na mwamuzi huyu na wakataka TFF pamoja na bodi ya ligi waweze kuwabadilisha, lakini baadaye akaweza kuendelea, mwamuzi ni yule yule akubadilishwa. Kwa hiyo maamuzi haya ya kutowapa Simba mkwaju wa penalty, wengine wana reflect kwamba ilikuwa ni pengine mwamuzi ana pressure kutokana na Yanga kutomhitaji na aliona kama penalty pengine inaweza ikawa very slight ama ni nyepesi sana kwa upande wa Simba, na vyovyote vile ambavyo yeye ameweza kutafsiri tukio hilo la Luis Jose Miquissone kuchezewa vibaya na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini sheria ni sheria, haimaanishi uko under pressure ama uko juu ya pressure, vyovyote vile ambavyo itakuwa sheria ni sheria tu. Kwa hiyo hilo ni tukio lingine. Tukio lingine ambalo limevua pia limechukua hisia za watu ni Haji Sunday Manara, ofisa habari huyu wa klabu ya soka ya Simba ambaye tayari amekwisha kutangaza kwamba anatundika microphone zake kwa ajili Ya kuisemea klabu ya soka ya Simba kutokana na matukio mengi mbalimbali ambayo yameendelea, na tunafahamu baada ya wiki iliyopita Simba kuelekea kule mkoani Kigoma, ndivyo jinsi ambavyo mambo na Manara baina yake na Barbara Gonzalez yalianza kwenda mrama, na hivi leo mapema tu aliposti kwamba alitamani kuelekea uwanjani kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa na kushuhudia mchezo wenyewe, lakini kutokana na mambo ya protokali kwa mambo ya COVID-19 alishindwa kufanya safari kutokea alipokuwa paka kwenda kule uwanja wa Lake Tanganyika. Kwa hivyo akaitakia heri tu klabu ya soka ya Simba katika mchezo wake, na baada ya mchezo kumalizika alipost kwenye social media zake na kuandika alhamdulillah back to back, yani klabu ya soka ya Simba imeshinda back to back kombe hili la Azam Sports Federation Cup, kwa maana msimu uliopita, lakini pia msimu huu wa 2020 2021. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo Manara ameweza kuwapongeza wachezaji, lakini pia kuipongeza Simba kwa kushinda back to back katika michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kusoma kwenye comment pale chini baada ya Manara kuposti hivyo, kuna ambao wamemtaka Manara sasa baada ya kushinda hivi silaha ziwekwe chini, waweze kuiangalia maslahi ya Simba na yani kuitizama Simba kwa jicho la tatu na kuacha hizi fights ambazo zinaendelea na kuweza kuweka mambo sawa na Barbara Gonzalez. Lakini pia wengine wanamshutumu Manara kwamba alitaka Simba ifungwe na vitu vingine. Kuna comments za tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiandikwa pale chini mara baada ya Manara kuweza kuposti hivyo. Lakini pia kuna matukio mengine ambayo yalikuwa ni yanafurahisha. Ukiangalia tukio la Bernard Morrison ambaye alivua nguo bukta ya chini na akabakia na nguo ya ndani pekee, yani ni kamera tu zilimstiri, lakini amefanya vituko sana leo Bernard Morrison mara baada ya Simba kutoa ubingwa. Lakini pia wachezaji wa Simba kama nilivyokuonesha pale mwanzoni, wakiweza kufurahia kwa kukata miuno. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans huzuni, tukimshuhudia Antonio Nugaz akimwaga chozi mbele kabisa ya kadamnasi mara baada ya filimbi ya mwisho, lakini pia tukaona nyuso za huzuni za kina Engineer Hersi Said, kina Senzo Mbatha Mazingisa na wengine wote ambao walikuwa katika ule msafara wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini mwishoni pia kikosi kizima cha Dar es Salaam Young Africans kilitoka na kuzunguka uwanjani na kupiga makofi kwa mashabiki wote wa Kigoma ambao walijitokeza kuwasupport licha ya wao kupoteza mchezo, lakini waliwashukuru kwa kuwapigia makofi. Ni moja kati ya matukio ya kiungwana zaidi, lakini kinalosubiriwa zaidi ni Mzee Mpili na ahadi zake ambazo alizitoa katika mchezo huu ambao ulikuwa ni mchezo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Sijui kauli ya Mpili ya kwanza itakuwaje, lakini naomba uniachie comment yako. Umeushuhudiaje mchezo baina ya watani hawa wa jadi kule mkoani Kigoma?